Labda tu mimi ningependa uangalie jinsi gani ya kuweza kumconvince kwa pengine kumconvince pengine aweze kuongea na mke wake ili kusudi aishe mengineo.
Hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya yeye kuachana naye. Hiyo ndio solution kubwa iliyokuwepo.
Mimi si ndo mwenye tatizo. Mimi nimewafuata mnishauri. Kama mmeniambia niachane naye, basi nitajaribu kuongea na limoyo langu kwa sababu ila mimi kuacha. Labda nitajaribu lakini
Okay, anyway, tuachane naye. Kuna jambo sana la msingi, umefanya vizuri kama kuja. Wiki ijayo mimi nitafanya party. Kuna mwanamke wangu nahitaji kumtambulisha, mwanamke wangu mpya atakuja kuishi hapa. Nahitaji kumtambulisha mbele yenu pamoja na marafiki zangu wengine. Kwa hiyo ujio wenu ningeupenda kuja kwa mara nyingine tena tusherehekee pamoja. Msukuma, au unalionaje hilo?
Mimi nitakuja tu kama ukinipa likadi mimi nakuja.
Haina shida. Yaani hiyo tujumuike pamoja, utoe hizo kumbukumbu, stress zako za kumbukumbu. Naombeni wiki ijayo naomba mje.
Mimi brother, mimi nitakuja.
Basi
Wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Mimi nitakuja. Lakini Mr. Wile, basi naomba tuishie hapo kwa sababu kuna sehemu mimi nawahi, naomba nikuage.
Basi hiyo haina shida. Ila msikose. Mje bila kukosa.
Haina shida. Haina shida.
Sawa. Msukuma, karibu sana. Poleni sana.
Haya, poa poa Wile.
Okay. Karibuni sana.
Asante sana.
Lilia mapenzi. Okay.
Ndio Mr. Maguru.
Ndio kama hivyo sasa alivyoeleza masuala yake na mtu wa kuweza kutoa msaada wake yeye. Aisi ni wewe, sio mwingine.
Najua Maguru, kuna kitu kimoja ambacho wewe unatakiwa ufahamu. Mimi hapa sina mke na wewe mgeni ni wa kike. Sisi tunaelewana? Lakini wewe pale una mke, unaweza ukamchukua ukamhifadhi pale wakaishi tu wawili pale safi.
Ujue kitu ambacho wewe mimi sijakielewa kwako wewe ni hiki kitu hiki. Wanawake unawajua. Wakikaa sehemu moja watu hawa, ugomvi lazima utokee.
Wewe
Sasa nikiangalia wewe bado hujaoa na huyu naye sio hivi amekuja kukaa, anakuja tu kujishikisha tu siku tatu mpaka liwiki, akipata utaratibu wa nauli anaondoka. Kwa wewe ndio unatakiwa ufanyeje? Uishi naye. Umeshaelewa?
Nimekuelewa.
Wewe inabidi ufanye hivyo. Au wewe majanga haya anayoyapitia wewe unafurahia hapa?
Hapana, siyafurahii. Mimi nisiwe mbishi sana, kwa sababu ye mwenyewe nimesema mbele yake amekasikia hapa, mimi sina mke, na kama atakubalia kukaa hapa, mimi nitakuelekeza sehemu ya kulala mpaka atakapokuwa amejipanga mwenyewe ataondoka. Lakini mimi naogopa walimwengu, ndugu yangu,
Walimwengu?
na siko tayari kuoa.
Magoma. Magoma. Nakuita mara tatu Magoma. Ukifanya jambo kwa kuwatizama walimwengu, mambo yako wewe hayatoenda. Kwa sababu hakuna siku walimwengu walifurahi. Ukishindwa kufanya chochote kwa huyu dada kwa sababu ya unaogopa walimwengu, unakosea. Msaidie huyu. Na huyu ni kama dada yako, kama mtoto wako kabisa. Kwa hiyo usije ukashindwa kufanya jambo kwa huyu kwa sababu eti ya walimwengu. Hebu msaidie. Sawa dada?
Hili litaisha. Hili litaisha, wala usijali. Sawa eh?
Sawa, haina shida. Taishi hapa. Nitakuwa naye, lakini kumbuke kwamba kuna party ya rafiki yangu anahitaji kampani. Kwa hiyo usiniangushe sana, fanya mipango yako yote, lakini hiyo siku ikumbuke.
Haina shida. Haina shida. Mimi kwangu mimi yani haina shida kabisa.
Ni hivyo. Kwa hiyo ni hayo tu nilikuwa nakukumbusha ndugu yangu.
Hilo limeisha na hizi.
Ah, hilo limeisha kwa upande wangu.
Basi huyu dada anatakiwa asaidiwe, maana angalia hata rangi yake.
Sawa.
Kitu kidogo anashawishi.
Acha ujinga wewe. Acha.
Feti.
Mm.
Mimi huwa nazungumza ukweli kama nilivyokuambia.
Ndio. Mm.
Kwa hapa ni mahali kwako sasa hivi,
Ndio.
muda wote, saa yoyote unaweza kufanya jambo lolote.
Ndio.
Mr. Wile huwa hasemi uongo, na kwa mrembo kama wewe lazima ahadi zangu zitimie.
Sawa. Alafu baby, sijachelewa sana eh?
Hapana, muda mwafaka umefika.
Oho. Sawa. Baby, mimi kilichonileta kuhusu ule mpango tulikuwa tumeupanga toka awali.
Bibi, huwa mimi ni mkweli na huwa sitanii kwenye masuala yangu kabisa. Nikikwambia kitu ndio hicho hicho. Kuhusu swala lile tayari nishaweka sawa, nishaongea na mwanasheria wangu. Hivi ninavyokuambia muda si mrefu akimaliza kazi yake tutaenda ofisini kwake na ukabidhi kila kitu.
Kweli baby?
Yes.
Wow, nimeipenda hiyo na nimefurahi sana.
Baby nakuomba kitu kimoja. Muda huu tukapumzike, alafu jioni tutaelekea sehemu yetu.
Okay, haina shida.
Uwanja amepaka nani?
Mimi mwenyewe.
Ni uwanja umepaka mpaka unaanza kugusana huko nyuma.
Sema, si umeniita?
Mke wangu Feti, mimi nimekuita hapa juu ya maongezi kuhusu ndoa yetu.
Umefanyaje hiyo ndoa?
Hii ndoa haina furaha kabisa, ndoa imeparanganyikana. Yaani haieleweki. Changamoto ni nini mke wangu?
Hujui ama? Au ndo nikufundisha tena?
Sasa mke wangu, ningelikuwa najua mimi ningekuuliza swali kama hilo, ningekuomba kikao muda kama huu kweli?
Mimi nakushangaa maana usiku wote kama wewe unang'atwa na mbu hapa au sijui ni nini?
Mke wangu, mimi nimeona mabadiliko juu yako. Naomba tu niambie kama nimekosea, basi niambie, nami ni mwanadamu, na sifa ya mwanadamu ya kwanza ni madhaifu. Mimi sijakamilika kweli. Naomba uniambie tu kuwa nilipokosea nijirekebishe.
Mm. Wewe ni mtoto unataka urudishwe shule, si ndio? Huwezi kujiongeza eh?
Sasa mke wangu Feti, mimi niambie basi nilipokosea ili tuliweke sawa hili. Sasa tutakaa tunagombana mpaka mara ngapi sasa?
Nakurudisha shule.
Kama nilivyokuambia, utaishi hapa mpaka pale utakapokuwa tumefanya utaratibu, utarudi nyumbani.
Sawa, nashukuru kaka kwa kunikaribisha.
Na kitu kingine, wewe jisikie kama uko nyumbani. Umenielewa?
Ndio.
Usiwe na hofu.
Sawa, nashukuru kaka kwa kunipokea.
Ndio. Na nitakupatia chumba cha kupumzika. Kesho tutazungumza vile vile, na shida, sababu muda ndio umeshaenda hivi. Basi wewe Mimi nikwambie tu pumzike kusudi kesho tutaongea mazuri.
Sawa, nitapumzika, lakini pia nilikuwa naomba unisaidie nauli. Sina pesa ya nauli, yaani sina chochote. Alinifukuza tu hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie nauli, natamani kesho niondoke.
Sawa, haina shida, lakini ujue kabisa kuwa wewe ulinizoeza vibaya, eh? Nilikuwa natoka kazini unanipokea, nikifika sijatulia, mara tu maji tu kuoga, sijakaa sijatulia, kachakula kamoto moto, sijakaa sijatulia, umenipiga busu mke wangu, mara unaniitia chumbani mke wangu, lakini hayo yote yamepotea. Tatizo ni nini? Lakini
Wewe uone kama ni wakati uliopita, sasa hivi ni wakati uliopo. Kama umeniita hapa, jaji kitu chochote niita hapa kwa wakati huu huu uliopo. Wakati uliopita achana nao bwana.
Mke wangu mimi unanikosea, unifanyii vizuri kabisa, lakini kwa sababu wewe ni mke wangu, najua nitabadilika tu kidogo kidogo, kwa hiyo tuyaache, sawa? Vipi, umepika?
Bwana yeye, mimi sijapika. Kama namna gani vipi, nenda hotelini pale, chukua chako chako kula, njoo ulale. Alafu usinipigie kelele tena. Mazoea kula nipigia kelele kuhusu kupika. Haya mazoea ujue. Na kuanzia leo koma na ukomae. Sawa?
Sasa Feti mimi jamani, mbona unaniweka kwenye matata kabisa mimi sasa? Sasa nimeoa kweli mimi nikae mkahawani kweli? Feti mke wangu, utanikumbuka wewe mwanamke wewe, utanikumbuka mimi. Hivi mimi nimekukosea nini mke wangu? Bwana nafanya kila kinachostahili mimi nikufanyia, lakini hutaki kunionyesha ni upendo. Kosa langu ni nini jamani? Makosha. Hivi mimi hili kwenye hili janga mimi nitalitoka kweli? Maana jamani, hili janga hili ni kubwa sana hili, maana maisha haya ya ndoa. Au nianze kusali? Maana kusali kwingine napo nimshirikishe Mungu tu hili swala.
Hey, mbona haraka sana eh? Jamani, si ungeshinda kesho, kesho kutwa basi, ila kwa sababu na haraka siwezi kukubana sana. Ngoja nifanye utaratibu, nitaongea na mshikaji wangu pale nisaidie hiyo hela kidogo, maana mimi na kila kidogo, pengine inaweza ikafemea.
Sawa, nashukuru sana kaka.
Basi usiwaze, kama unataka kuondoka kesho haina shida.
Sawa,
Sawa, basi haina shida. Mimi nitakufanyia kazi.
nashukuru kaka. Acha mimi nikapumzike.
Sawa, chumba chako ni kile pale, utapumzika siku ya leo, basi kesho tutaona tunafanyaje.
Sawa, nashukuru.
Haya, na kwako pia. Jisikia amani. Wewe fungua tu hapo. Ah, hiki chumba hiki hapa hiki hapa. Hiki. Sawa sawa.
Mguu wa ng'ombe.
Na tumelala asubuhi asubuhi. Ah, wewe tena. Vipi?
Safi. Vipi?
Swali, unasemaje?
Hivi wewe mpaka ukawa unafanya kile kitendo ulikuwa na maana gani?
Kwa nini kwani?
Kwamba wewe hujui kilichotokea? Unajua kwamba umenisababishia matatizo makubwa sana dhidi yangu mimi na mume wangu.
Sio ngombe kitu kimoja. Unajua mimi najua sasa hivi una jimbo. Yaani mpaka unakuja hapa maana yake una jimbo. Sawa. Yaani sasa hivi kibarua kimota nyasi. Umeona? Kwa hiyo yani cha kushauri kama sehemu ya kuishi una, njoo geto mauzo.
Ah, Sikutegemea kabisa. Sikutegemea kama wewe ungeweza kunifanyia mambo kama haya. Umesambaratisha familia yangu, mimi na mume wangu hatuna maelewano tena kwa ajili yako wewe.
Sasa
Hivyo basi, nimekuja kukuchukua mimi na wewe twende ukasuluhishe kwa mume wangu. Ukaombe msamaha kwa yale yote uliyoyafanya, cause sio sababu zangu mimi, ni wewe ndio uliyenisababishia matatizo.
George, George. Yabosungana. Eleke. Hey.
Bwana vipi?
Safi bwana Kagoma, vipi?
Fresh, hali vipi?
Safi safi ndugu.
Naona unajipiga mipango.
Tunabidi tupalilie kidogo hutu tuviazi maana hutu tunatuokoaga kwenye kipindi cha njaa.
Sawa sawa.
Eh.
Sasa ni bwana, nimekuja kuhusu dada wa jana aliyefukuzwa na mume wake.
Hmm? Yule wa jana tuliokutana naye.
Sasa yule dada nimemuelekeza jinsi ya maisha na nini, nikataka akae pale kwa ajili ya mipango yake itakapokuwa imekaa sawa, lakini dada akakataa, akasema yeye anahitaji kwenda nyumbani. Kwa sasa anachodai yeye hana nauli. Nikaona hapana, ngoja niende kwa rafiki yangu angalau kidogo tukabadilishana naye mawazo, tunafanyaje? Na mimi hapa nauli haijatimia.
unajua nakuonea huruma sana. Kwa sababu unajua kabisa kwamba sasa hivi sio mama mjengo tena. Yaani utakuwa mama kwa mama. Kwa sababu huna makazi tena. Kwa cha msingi njoo geto mauzo. Alafu mimi siwezi nikatoka hapa nikaenda kwa bwana wako nikaenda yani labda nikaenda kuweka solution yoyote. Kwa kifupi nenda tu. Ukikosa makazi njoo geto mauzo. Tunaishi fresh tu, sawa? Wewe nenda kufanya maisha yako.
Unakaa unajikosha kwa mume wangu kwa ajili ya vitu vyako vya kijinga.
Unajipya sasa hivi. Unajipya wewe, nenda bana huko.
It's okay. Have a nice day.
Ah. Mama mjengo, mama mjengo, mama mjengo wapi? Sasa hivi hamna mama mjengo hapa. Ukiishiwa njoo geto mauzo huku. Tunaishi vizuri tu, ugali dagaa. Mama siani, mama mjengo, mama mjengo mchezo. Njoo geto mauzo.
Anahitaji 65,000 tukijumlisha na chakula ina maana 75 hapo.
Sasa kama ni masuala ya nauli inabidi umpatie laki kabisa, kwa sababu masuala ya 75 hajitanui, inabidi umpatie laki ili ajitanue.
Itakuwa ni vizuri kama utakuwa umeliona hilo. Mimi nashukuru sana kama utakuwa umeliona hilo.
Lakini inatakiwa mimi basi nikusaidie, maana matatizo yako ndio matatizo yangu. Mimi hilo swala nitalifanyia mchakato. Sawa?
Sawa sawa sawa.
Ila nilichokuwa nakiomba kingine, nilikuwa naomba mimi nikaongee naye. Nikitoka hapa mimi nikaongee naye.
Atakuelewa kweli wewe dada?
Mimi natumaini atanielewa, kwa sababu mimi kwa kweli mtu asiyenielewa basi, lakini mimi natumaini atanielewa yule dada yule.
Sawa, haina shida. Mimi maana nahitaji sana kampani yako.
Haina shida.
Haya, poa.
Wewe ni ndugu yangu.
Haina shida.
Mimi ngoja nimalizie hapa basi.
Poa poa, Mr. Maguru.
Ndugu yangu, maana hatuwezi tukakaa mjini. Nabo sumwana rekebishake. Dunia lyantamerire. Nabo sumwana.
Vipi rafiki yangu? Naona unataka kunikimbia bwana. Eh?
Hamna.
Unajua ni maisha tu. Alafu usinikimbie bwana. Mimi ni marafiki wa muda mrefu sana. Kwa hiyo hata tugombana kisa mwanamke, yani mpaka tuone njiani sasa kuogopana, hamna. Mimi siko hivyo.
Hamna hata hivyo busy nafikiri nilikuwa nakimbia. Hata nilikuwa sikimbia sema hapo nimeona kama nani pale nimeona kama mtu kanini kaangusha.
Acha mambo yako bwana. Mimi ni marafiki wakubwa sana. Kwa hiyo kugombana gombana kisa mwanamke mimi.
Hapo haina noma.
Rafiki sio kuharibika kisa mwanamke. Kisa mwanamke.
Basi fresh.
Haya poa bwana. Endelea kuwa naye.
Haina shida.
Odi.
Karibu.
Asante sana.
Karibu shemeji.
Ah, asante sana.
Salama, karibu keti.
Tukae.
Karibu tukae.
Sasa vipi?
Salama, vipi safari?
Safi. Jamaa ametoka.
Eh, ametoka.
Naona ulikuwa unajiandaa kutoka au?
Ah, ndio nilikuwa naingia hapa.
Ah, ulikuwa unatoka kwenye mishemishe au?